Ungana na mtumishi wa Mungu Apostle Edward Matoke katika mahubiri ya kila siku kwenye channel hii ya Nuru ya Ulimwengu. Nyote mwakaribishwa.
Wakati mwema ambao Bwana ameufanya, wakati wa baraka, wakati wa kuinuliwa, wakati wa kutengenezwa roho zetu. Kwa hivyo wema wa Bwana utusunguke, wema wa Bwana ukusunguke. Kwa hivyo wakati huu wa leo nakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, mahali uliko, Bwana wa mabwana akubariki, akuonekanie, kwa sababu umekuwa mwanafunzi mzuri, umekuwa mpendwa ambaye umeweza kufuatilia channel hii na mafundisho katika runinga hii, katika jina kuu la Yesu. Bila kupoteza wakati na kabla ya kuendelea, nilikuwa nakuuliza mahali uliko, tuamini na tuombe. Tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, ninakushukuru nikisema ni asante, asante, maana wewe ni Mungu. Hatuna mwingine wa kuabudu, hatuna mwingine wa kutukuza. Wewe peke yako Bwana wastahili sifa na heshima. Mbariki mpendwa huyu, mtakaze Baba, mshindanie na kumpigania. Wema wako ukamzunguke na huruma zako Jehova zikawe juu ya maisha yake, katika jina kuu la Yesu. Roho wa Bwana, chukua ushukani, utuongoze tunaposoma neno lako Baba, ukatufundishe ili tuwe salama katika machoni pako, katika jina kuu la Yesu naomba na kuamini, amen, amen. Bila kupoteza wakati, nilikuwa nakuuliza tukasome maandiko katika kitabu cha Ayubu. Maandiko katika kitabu cha Ayubu sura yake ni ya 22 mstari wake wa 21 na 22. Ayubu 22, tusome 21 na 22. Maandiko yanasema hivi: mjue sasa Mungu ili uwe na amani. Mjue sasa Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Haleluya! Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake na maneno yake yaweke moyoni mwako. Haleluya! Maandiko tunayasoma katika kitabu cha Ayubu sura yake ya 22 mstari wake wa 21 na 22. Maandiko yanasema hivi ya kwamba mjue sasa Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake na maneno yake yaweke moyoni mwako. Haleluya! Maandiko yanasema ya kwamba umjue Mungu wako ili uwe salama, ili uwe na amani. Mtambue Mungu aliyekuumba, mchague huyu Mungu aliyekufia. Haleluya! Mtambue Mungu aliyekuumba wewe, mjue Mungu aliyekuumba wewe, yeye ambaye amekupa uhai. Mtambue leo hii ya kwamba utakapomtambua mambo yote yatakuwa sawa katika maisha yako. Utakuwa na amani, utakuwa na afya nzuri, utakuwa na upendo kwa wenzako katika jina kuu la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba mjue leo, mtambue leo, mjue Jehova leo hii, mjue Mungu wako. Kwa hivyo wakati huu unapozungumza pamoja nawe, unafaa kumjua ni nani aliyekufia msalabani, ni yupi ambaye amekutetea, ni nani ambaye amekuwa mtetezi mwema, ni nani ambaye amekupigania, ni nani ambaye amekuonyesha mambo mazuri, amekufikisha sasa hivi, amekupigania katika shida zako, katika matatizo yako. Bwana amekuwa mlinzi mwema, amekutwalia, ameweza kukuonekania, amekuinua, amekubariki. Unafaa kumjua huyu ambaye Ameweza kukufanyia mambo haya yote, amekupa afya, amekupa nguvu, kwa sababu kuna wale ambao hawana nguvu sasa hivi, wanatamani wapate nguvu za kumwabudu Jehova, lakini sasa wako chini. Unafaa kumjua huyu ambaye amekupa nguvu, ameweza kukupa uwezo, unasimama, unatembea na unamtumikia. Kwa hivyo ukishamjua huyu, maandiko yanasema ya kwamba basi ili uwe na amani, utakuwa na amani. Kama wewe ni mgonjwa, umjue Mungu aliyekufia msalabani, ya kwamba andiko anasema ya kwamba bebeni mizigo na umfuate. Utakapomtambua ya kwamba yeye nira yake ni nyepesi, atakupigania. Unapotambua ya kwamba yeye ako karibu kukusaidia, basi amani utakuwa nayo, utabakia kuwa na amani, utakuwa ukifurahia katika maisha yako. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba ndivyo mema yatakavyokujia. Wakati umemtambua Yesu ya kwamba yeye ndiye muweza, yeye ndiye anayestahili kuabudiwa, basi mema yatakujilia, yani utabaki kuwa na amani, mazuri yatakuandama, mambo yote ambayo ni mazuri yatakutafuta, mambo yote ambayo ni mazuri yatakuwa juu yako, amani itakuwa juu yako, afya itakuwa juu yako, upendo utakuwa juu yako, nguvu zote zitakuwa juu yako. Haleluya. Mtazamaji, maandiko hayana pazia, maandiko ni taa, ni nuru. Maandiko yanakumulika. Maandiko yanasema ya kwamba umjue leo hii, mjue Mungu wako. Je, Mungu wako ni yupi? Ni nani ambaye unayemwabudu? Mungu aliyekufia msalabani ni yupi? Haleluya. Maandiko yanasema 22 ya kwamba uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na mema na maneno yake yaweke moyoni mwako. Haleluya. Hili neno tunalolisoma liweke ndani ya moyo wako. Neno ambalo umesikia na kuhubiriwa liweke ndani ya moyo wako. Neno la Mungu ambalo linahubiriwa kupitia runinga ya Nuru ya Ulimwengu liweke moyoni mwako. Sikia maneno unayoyahubiriwa, sikia neno la Mungu, sikia kutoka kwa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo wakati wa leo, muda huu tulio nao, unafaa kuchukua nafasi nzuri ya kumjua Mungu wako na kumtambua Mungu wako, ya kwamba alikuja ili upate kuwa mzima, alikuja ili uokolewe, alikuja ili upate kuwa mzima. Haleluya. Kwa hivyo wakati huu ni wakati wako wa kutambua Mungu wako, ni wakati wako wa kuchukua hatua ya kumjua Mungu wako, ujue yeye alikuja ili uwe na uzima. Haleluya. Kwa hivyo haya mema tunayatafuta ili yapate kuwa katika familia yetu, mema yakapate kuwa katika jamii yetu, mema yakapate kuwa katika maisha yetu, mema yapate kupatikana hata mahali tunafanya kazi. Yani mahali unafanya kazi mema yapatikane. Tumuite huyu Yesu, tumwambie Yesu, tunakuita ukatawale mahali tunafanya kazi. Yesu tawala mahali tunatembea. Yesu tawala mahali tunafanya biashara. Yesu tembea, Baba tembea katika mahospitalini. Haleluya. Mjue Mungu wako leo hii, mjue Mungu wako, mtambue Mungu wako. Utakapomtambua basi utakuwa na mema, utakuwa na amani, utakuwa na afya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wa amani akubariki sana. Baba wa mbinguni awe pamoja nawe. Jehova Yahweh akutetee na akupiganie tunapozidi kuhimizana katika neno la uzima. Na tuombe. Mtakatifu Jehova Yahweh, wewe usiyelinganishwa na yeyote, wewe usiyetozanishwa na yeyote, Baba umetukuka milele, umeinuliwa juu zaidi. Jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa. Baba wa mbinguni, wewe mwema katika maisha yetu. Baba unatupenda, ndio maana unatufundisha wakati kwa wakati. Tazama Bwana, tumesoma neno lako Mfalme, ya kwamba tumtambue na kumjua Mungu wetu. Baba, mimi nimekutambua ya kwamba wewe hakika unanipenda na wewe ulikuja duniani ili niwe mzima, nipate uzima, niwe hai. Na sasa mtazamaji huyu namkabidhi mikononi mwako, umbariki Mfalme, umtendee mema, umuinue, muonekanie Mfanikishe kwa kila jambo. Baba, ninakuomba ukamtwalie mema katika jina kuu la Yesu. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu. Tuma Roho wako Mtakatifu akamfundishe, malaika wako wakamzunguke katika jina kuu la Yesu. Asante Baba, maana wewe ni Ebeneza. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Mungu wa amani akubariki sana mtazamaji. Ikiwa ungependa kuomba pamoja nami, naomba ukapate kuchukua na kuandika ujumbe mfupi kwa hiyo namba inayopita hapo chini, na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.